Ah. Eh? Yes. Niliambia nyinyi. Unajua nyinyi mnakuanga na sira zingine hazieleweki. Usikuwe na sira. Unaona unakuwa na sira na mwenye hata anafanya analysis tu. Wewe uko tu na yeye na sira. Hmm? Mimi wacha mambo ya sira. Mimi najua mahali Fred ako. Hataki usaidizi. So long as akuwe na mtu ako na cheo kumuliko. Unaona? Akipata mtu ambaye ako na cheo kumliko, hiyo kazi inaenda successfully. Na mbona mnabembeleza huyu OCS? Kama yeye hakutumia law according to venye inafaa ifuatiliwe. Sasa nyinyi ni law gani mnataka kumfuatilia kuna yeye? Hapo ndio mlikuwa nafaa mwenye anaingia hivi anakwame makende, anakwame makende yake, mwingine meno, mwingine somersault, mwingine anasuta. Anita ungesuta kwa mdomo ya huyu jamaa. Hapo ningefaa muweke somersault, mwenye anamuuma, mwenye anashika makende yake, mwenye anampiga ngumi, yani rough, na kamera umeficha, haonyeshi kwa kamera. Ah, hapo mwenyewe mna. Ndio maana mimi sitaki kwenda mahali kama hiyo. Unaona hii hasira Fred ako nayo? Hiyo ndio mimi pia hasira yangu. Mimi pia hasira yangu inakuanga hivyo. Sasa acha nikwambie. That's why nilitoa episode jana nikauliza, yes, mtampata na Dave tutaona. Then where are you people going to take OCS? Mkikosa kumuua, mtampeleka wapi? No one answered that question me. I asked even Fred that. Mimi niliambia Fred hivi jana. I told Fred, hakikisheni huyu jamaa kazi yake imeisha na imeisha na afai kukua na hiyo cheo anajiita yeye ni OCS. Nilisema hivi kitu kama hiyo jana. Ndio niposa nikasema tena. Huyu OCS anafaa alishwe sumu. Apewe sumu, sumu, sumu. Adunge sumu. Afosiwe kukunywa off camera. Kwanza zile maunga unga wanawekenga watu wanapoteza ufahamu. Yeye pia anafaa awekewe. Leave alone Senior Dave alikufungia pale, leave alone that. Hii ndio itakuwa noma, lakini venye naona hii kitu nakuona ofisa tena atatuuza hapa. Utatuuza. Deno utatuuza. Can you stop this stupid sympathy? Mimi nilikuwa nadhani mtaingia hapo na ngumi na somersault na kilio na nduru na makende unaficha huku na mwingine anararua huku nguvu, mwingine na nini anapiga somersault anamsutia kwa mdomo na wengine wanapiga. Yaani mimi nilikuwa nadhani tu kitu itakuwa hivyo. Itakuwa venye nilikuwa natarajia. Alafu huyu msichana, hiyo nitakuja ni hiyo episode nitakuja nayo baadaye. Huyu msichana, we need to save this lady. Because huyu msichana amevolunteer kufanya hiyo kitu venye inakuwa na stahili. Mimi nilikuwa najua OCS ako na bunduki. I know, nilikuwa najua. Lakini imefanyika vizuri na mambo imeendelea vizuri. Na huyu msichana, you need more security. You need to be protected. She need to be protected. Number one, change the phone plus the line. Delete your Facebook account and use another name. So, huyu OCS, yes, kushika ameshikwa. And kazi imeendelea vizuri sana. Na je, what the way forward? What's the way forward? Huyu jamaa hata mungefaa kuingia hapo unamchekea mchekea.
Hizo vitu ukiendelea hivi kote inatupalia kila kitu nje, hata ukiwa na episode lori 8 kote atatupa evidence nje, kwa sababu pale au watu wameamini ya kwamba pesa inaongea. Lakini wacha nikwambie ninyi kitu mnaweza, manake najua mwezi muoa, but hakikisheni kazi yake imeisha.